Engineer Erasto Chiswano, mhandisi wa umeme. Nilipokuwa niko chuo nilipata wazo la kuwasaidia walemavu, wazee na waliopooza kwa ajili ya kuweza kupata urahisi kwenye kutembea. Mwanzo wa idea yangu ilikuwa ni kumsaidia bibi yangu ambaye alikuwa hawezi kutembea vizuri kulingana na hali ya uzee. Nilianza kufanya kitu cha kwanza kama project nikiwa chuo cha DIT. Baada ya kuwa nimemaliza chuo, nilipewa mtu ambaye hawezi kutembea kabisa na mikono yake pia haiwezi kafanya kazi. Kwa sababu cha kwanza nilifanya kwamba mtu wa mikono yake niliassume mikono yake inafanya kazi, lakini mara ya pili nikaletewa mtu ambaye mikono yake haifanyi kazi na miguu yake haifanyi kazi. So ikabidi tena nianze ku work on that problem kwamba nawezaje kumtengenezea mtu ambaye amepooza au ameparalyze kabisa ili aweze kutembea. Nikakutana na Wakonta, nikazungumza naye kwamba nitengeneze kiti kwa ajili yake na akakubaliana na mimi. Nikaanza utengenezaji, ilikuwa mwezi wa 12 mwaka 2018. Na baada ya kuona hali yake ilivyokuwa, hawezi kunanilia kutembea wala hawezi kushtua mikono yake, ikabidi ni design kitu ambacho kipo hapa mdomoni, hichi kitufe ambacho kwa hicho ni kilaini, kinaweza kikazunguka nyuzi 360, ambacho kinaweza kikaonyesha hichi kiti nacho kinazunguka nyuzi 360, ili kwamba kimsaidia aweze kutumia kidevu au mdomo kuweza kutembea kutumia hichi kiti kutembelea. Niliona tangazo kutoka COSTECH kwamba wana mashindano ya wabunifu ambayo inaitwa Maksatu. Nili apply mashindano haya na mimi nije niwe mmoja wapo wa wabunifu ambao wanawania mashindano haya. Napenda sana kushukuru COSTECH kwa jambo hili, limetukutanisha na watu wengi tofauti tofauti. Ninaamini ya kwamba kwa kushiriki mashindano haya serikali imeona ubunifu wangu. Ninatazamia hasa kutengeneza viti hivi katika mass production. Kuvitengeneza ni gharama, lakini kama vikatengenezwa kwa mass production labda viti 100 kwa mara moja, gharama yake inapungua kwa kiasi kikubwa sana. Nina intend sana kuwasaidia walemavu na ninafurahia sana kuwasaidia walemavu.